Kama mimi ningekuwa na mamlaka, ningewafungia msimu mzima timu icheze bila mashabiki. Ule ni ushamba.
Wanasema niko na mzee wa VAR Mchomemapovu bana. Shida kubwa ambayo imetokea uwanja wa Mkapa, tukasema mzee wa VAR unaweza kupitisha maneno yako. Kwanza tukio ambalo limetokea Benjamin Mkapa, kweli Simba ameshinda, lakini tukio ambalo limetokea, maoni yako ni yapi kwanza?
Kwanza wewe ni kikoo vizuri, ni wachambe. Ni aina la tukio la kishamba kwa level ya mpira wa Afrika, especially ligi ya Tanzania iko nafasi ya 6, kuwa na mashabiki wapuuzi wasojielewa kama wale walong'oa viti, ule ni ushamba wa hali ya juu. Tena kama mimi ningekuwa na mamlaka, ningewafungia msimu mzima timu icheze bila mashabiki. Ule ni ushamba.
Wanasema kwamba walikuwa Waarabu ndio wamewachokoza.
Sikiza nikwambie, ratiba navyozijuaga mimi za hizi ligi huwaga wanatenga kwamba ili jukwaa la mwenyeji, ili jukwaa la wegeni. Ndio iko hivyo. Hata Simba sisi tukiendaga kwenye nchi za watu, unaona kabisa kuna jukwaa linatengwa la Simba, ili hapa la wenyeji. Umeelewa? Na kama wenyeji wakienda kwenye jukwaa la wageni, huwaga wanaambiwa kabisa kwamba ili hapa ni la wageni, kwa hiyo mkikaa kaeni kistaarabu. Umeelewa vizuri? Kwa sasa kinacho happen leo ni nini? Wale watu wa Simba wamewafuata wale Waarabu kwenye jukwaa lao. Uwanja hujajaa. Ile pale ilikuwa VIPB ya upande wa huku ya Yanga ile.
Ya Yanga wanaitaga.
Ina maana mashabiki wa Simba wametoka kule wamewafuata. Maneno ya kukera, kushabikia, kuudhi ni sehemu ya mpira. Yaani mtu ukifungwa kulalamika shabiki, ukishinda kushangilia ni sehemu ya mpira. Lakini mimi nimehuzunishwa sana na kile kitendo.
Watu wanasema serikali ina invest nguvu nyingi, lakini
Zile ni nguvu za Watanzania. Zile ni kodi za Watanzania. Walalahoi kama sisi tunanunua bidhaa, tunalipia kodi na nini, bajeti ya nchi inakaa. Tanzania tu tuna kiwanja bora, shabiki unang'oa kiti, unaharibu miundombinu. Kama ningekuwa mimi na mamlaka ya mpira, fungia mashabiki huyu msimu, sio kumshikisha adabu pale.
baadhi ya mashabiki wanasema wamewashikisha adabu Waarabu.
Sasa pale unaigharimu timu, kwa sababu kama TFF akitoa adhabu, sio adhabu ya marekebisho, ni kufungiwa. Miongoni mwa sababu zilizopelekea USM Alger, MC Alger kucheza bila mashabiki ni sababu kama zile vurugu vurugu za kijinga. Umeelewa? Ile ni mechi ya kimataifa. Kama hawatochukua hatua mapema, hata kwenye ligi ita happen. Alafu haya ni mambo ya kizamani, mpira wa sasa hivi ushabadilika. Ndio maana mimi nasemaga kila kukicha mashabiki wa Simba elimu hawana. Elimu ndogo. Mtu mwenye elimu yake huwezi kutaka vitu vya kijinga kama vile ng'oa viti, timu imeshinda.
Mwa vitu
Zile vurugu za uwanjani ni sehemu ya mpira, ni kawaida.
ni kawaida kweli.
Simba mwenyewe tushafanyiwa vurugu nyingi sana huko tunakoenda. Ni kitu cha kawaida kufanyiwa vurugu uwanjani. Kama timu hairidhishwi na maamuzi ya marefa, vurugu kama zile ni sehemu ya mchezo, ni kitu cha kawaida. Hata kama Simba angekuwa ndo Constantine, maamuzi kama yale lazima ungemind. Inauma, inauma sana.
Sawa, umezungumzia pia kuswala, wanasema hii ni mara ya pili, ni kama tabia inaenda na komaa. Maana dabi unakumbuka ile goli la Tambwe pia.
Wameng'oa viti mara ya pili na haya yote ni yanasababishwa na TFF na bodi ya ligi kutokuchukua hatua. Ni mambo inabidi yachukuliwe hatua kali. Bana sikiliza, shabiki anayeruhusiwa kuingia kwenye mechi ya Simba awe Mchome na mashabiki wa Yanga.
Bwana. Kwa hiyo wengine waende wapi?
Wengine wasije. Yaani inatokea dabi, unaambiwa kabisa Mchome na mashabiki wa Yanga ndio mnaruhusiwa kwenda uwanjani, wengine mnang'oa viti. Sasa mkafuate nini?
Waende kushabikia timu yao.
Stress za maisha. Na ndio mimi nawaambiaje, wale mashabiki watafute burudani zingine. Maisha ni magumu. Mtu anaenda uwanjani ajala, kichwa kinapata moto, kimzingua la kuzingua.
Kesi ya
Njaa, zile njaa.
bwana, sio
Hapo nakuja morali gani? Yaani nyongo inatema sumu tumboni, sumu insulin inakuwa kali. Ile insulin inatoa joto, energy. Ile energy inaenda kwenye ubongo. Ikienda kwenye ubongo, ubongo haufanyi kazi vizuri, kichwa kinapata moto, unaenda kumshambulia Mwarabu eneo lake. Sio ustaarabu. Kwanza mimi najiuliza, hadi wale wanashambuliwa vile, watu walikuwa wapi?
Sasa lazima wamezidiwa nguvu na wale.
Huwezi kuzidiwa nguvu na shabiki wako. Yaani mimi nakulinda wewe, wewe mimi ndio, yani unajua ukiwa steward labda wa Simba, shabiki wa Simba anakusikiliza, unaweza hata kumpiga makofi namna adhabu. Kwa sababu yule ni mtu wako. Walikuwa wapi? Mimi sijawaona pale. Sehemu ya wageni wage inalindwa. Why ile mechi ya leo haijalindwa?
Sawa, umeona Che Malone Fondoh amefanya mistake. Mbona unacheka?
Che Malone nishamsemaga hadi kwa Kiingereza. Kabla nicheka je. Che Malone ukuta wa Yeriko, sijui ukuta wa nini, sijui ukuta wa mawe. Yule jamaa ni mchezaji wa kawaida. Kuna baadhi ya mabeki walikuwa wanaficha makosa yake. Mfano kipindi yuko Inonga, Che Malone Fondoh makosa kama alikuwa anayafanya sana, Inonga anasaisha. This time anacheza na Abdulrazaki Hamza na Karabu Charamu. Ukifanya kosa la kwako hilo mzee. Hilo lako lako. Unaona kabisa Inonga kwa tokaga goli la huku anaenda kufanya nani tackling goli la huku. Yaani mwamba huu anakuja kufanya tackling mwamba huu Che Malone Kapuyanga. Kwa ni makosa ya kawaida na alishayazoea kuyafanya kwa sababu wa Tanzania tuna asili ya kuandafia vya wageni, tulikuwa hatuna uwezo wa kumkemea, lakini mimi ni mtu ambaye nishampigia kelele sana. Yule jamaa sifa zinamponza.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata sababu ya leo ni sifa zinamponza?
Tena siku ile ulinipa hadi na neno la Kiingereza. Too much is harmful. Too much is harmful. Nimeiona tena leo too much kwa Che Malone. Che Malone inabidi kwanza awekwe chini, ni beki mzuri sana. Simba anaipa balance, anaipa uhakika, anaipa vitu vingi sana, lakini kama ataendelea na zile sifa za kugusa mpira mashabiki wasangilie. Unajua hajaanza kuyafanya pale lile kosa, alikuwa anachukua mpira na dribble hadi katikati. Unajua huyu ni beki, ni kiungo, ni forward. Hadi mimi kuna moment nafikia hatua naona kama Fadlu anamchezesha sio namba yake. Yaani sio maeneo ambayo Che Malone anaenjoy kucheza. Kwa sababu kosa la beki ni goli. Kama Che Malone eneo lake ni beki, kwa nini unapanda kuja kati huku? Unaona kabisa leo pia refa alikuwa na huruma, red card straight kamlinda. Che Malone kwa deserve leo kupewa red card kwa mchezo alioonyesha, kwa sababu refa alionyesha ni faulo. Na yule refa I believe baada ya hii mechi anafungiwa na CAF.
Kwa nini?
Hajatendesha haki kwa sababu lile kosa la Che Malone ni red card na inaonekana kabisa ni straight. Ili mpira uwe na haki na ladha, lazima uamue kihalali. Mimi nataka timu yangu ishinde kihalali. Maswala mimi natembea mmebebwa, mmebebwa, najisikia aibu.
Wanawaambia Yanga mmebebwa.
Yanga wanatuambia tumebebwa, na Yanga yeye akishinda, akifungwa anafungwa kihalali. Ubaya ubwela. Lakini kuna alikuwa nimekaa na shabiki mmoja wa Simba, akaniambia kitu kimoja, ananiambia unapojiita wewe ni timu kubwa, lazima uwe na maamuzi magumu. Mfano Yanga kipindi anafungwa na Mamelodi, tulisema Mamelodi katumia mabavu yake. Katumia ukubwa wake kulikataa lile goli na ikawezekana. This time Simba kashinda kwa mabavu yake ya.
Mabavu yake.
Kamfunga yule Foxen kwa sababu yeye ni mkubwa kuliko Foxen, kwa katumia ubaya ubwela.
Ubwela. Sasa ikija kuwatokea nyinyi itakuwaje?
Na sisi ikitokea inabidi tukubaliane na hali ya hewa, lakini this time iwekwe tu wazi, ijulikane kwamba kuna msaada mkubwa sana wa marefa kwenye mechi za Simba.
Sawa. Ameingia Budo Mutale, bado watu wanamkataa.
Mutale tangu anatambulishwa ni aina ya mchezaji ambaye mimi nilimkataa kutokana na kiwango chake. Unajua nilivyoona tu anaongopa miaka.
Ah bwana.
Nilivyoona tu miaka anataja ya uongo.
Acha bwana.
Wewe niangalie mimi ninavyoonekana na miaka 19 hapa nilipo.
Wewe una miaka 19 Mchome?
19.
Ah basi Mutale ana 17.
Sasa kati ya mimi na Mutale nani mzee? Acha kunitoka. Mimi na miaka 19. Mutale kwa na miaka 22.
Si kijana yule.
Sasa kama mimi na miaka 19 unakataa, yule mbona 22 umekubali? Kwa nilivyoona tu anaongopa umri, nikagundua yule jamani garasa. Mchezaji original. Unamwona Adama Coulibaly, Kabwiti yule.
Kabwiti.
Ukiambiwa sio ana miaka 19, ukimwangalia hata appearance unaamini kabisa yule miaka 19.
19. Kwamba anapeleka vitu.
Anapeleka vitu kasi, anarudisha nyuma, umri unamkataa. Kwa hiyo dirisha dogo ndo hili hapa. Mapema tu cancel mkataba wake, kama ataenda kafu kesi, maisha yaendelee.
Watu wanasema apewe muda, pengine kuna kitu anakuja kuonyesha.
Time haitoshi kwa sababu Yanga huyo yuko nyuma yetu tofauti alama moja, sio mbili. Haya, huko kimataifa unaona kabisa Bravo kashinda.
Nataka kuuliza kundi lenu nalionaje? Bravo 6, Constantine 6, nyinyi 6, Saxien ndo ana 0 na mtaenda kwao kwa yote ambayo mmeyafanyia lazima kuna vitu.
Ina maana Foxen lazima tuzuie. Na kwenye ile timu, kwenye hii ligi sasa hivi ya shirikisho, kwenye kundi la Simba hakuna timu yenye uwezo wa kumzuia Bravo kwa sasa.
Bravo hazuiliki. Ina maana Bravo atashinda kila mchezo ulio mkononi mwake.
Nyumbani kwake.
Na Constantine naye hazuiliki. Unaona kabisa Bravo kampiga, lakini kampiga mbili hadi dakika ya 90 ilikuwa 2-2. Dakika za jioni kapata chuma ya tatu. Kwa hiyo unakuja unagundua Constantine ni mzima, Bravo ni mzima. Mbovu tiatia maji huyu anaitegemea ni pepeza refa. Haendi kokote.
Bwana.
Natoa kauli yangu leo, Simba msimu huu robo fainali ya kanyaji, kwa sababu kwanza kocha hana mbinu.
Fadlu Umeacha zako.
Fadlu Davids. Kwa mara ya kwanza leo nasema Fadlu hana mbinu. Huwezi kwenda kumtoa Mohamed Hussein Tshabalala.
Si kuna wachezaji wengi Simba kwa kipande.
Sio shida wachezaji, unaangalia na quality. Unamtoaje Mkwa nani Ateba, unamweka Mukwala.
Striker na mikimbio alitaka kasi kule mbele.
So kasi unaomba uwe na mtu angalia sasa magoli aliyokosa nani Mukwala. Angekuwepo Ateba na utulivu kwenye boksi. Uwepo wake tu pale mbele. Unamtoa Debora Fernandes.
Mapambo.
Mambo jamani. Hii timu bana itaniua na pressure.
Wewe Mukwala na Dube?
Mukwala bora Dube.
Bwana.
Acha Mungu.
Mukwala na Dube bora Dube.
Bora Dube.
Young Africans vipi nafasi yao leo kama wamepoa baada ya ushindi wa Simba?
Young Africans goli lao moja. Alama yao moja ina thamani kuliko hizi sita za shirikisho.
Umeacha zako bwana.
Huwezi kulinganisha alama ya shirikisho na klabu bingwa bana, kuwa na adabu. Kule mabingwa kule.
Kwa hiyo kuna nini?
Huku si maluza? Kombe la kanuni, ligi ya kanuni inaitwa.
Finali tutaiona ya Champions League ya shirikisho ya Simba.
Simba hawezi kufika hata robo finali, sio finali, robo finali ya kanyaji.
Chome.
Iko kwenye kundi gumu afu anacheza kizembe. Robo finali mnyama timu yangu msimu ujao.
Ila msimu huu hamna.
Hapana bado.
Kibu Dennis ametakata.
Kibu Dennis kacheza vizuri, ni mchezaji mzuri, akiamka vizuri, anafanya mambo mazuri.
Kamara ukinyosha?
Imo. Imo.
Kamara.
Goalkeeper kawaida yule. Kila ana uhakika kila mechi kuruhusu goli sasa hivi. Kila mechi anafungwa.
Bwana shukrani sana.
Pamoja sana.